Tafadhali, ili wa kwanza kupata zile update kali, video kali, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali. Yeah, all the way from Tanzania, yani Tanzania TZ. Ya mwanadada QueenDarling kutoka kiwanda cha WCB Wasafi. Yes, Dar es Salaam Mwanahawa, yani namwongelea mwanadada Mwanahawa Abduli maarufu kama QueenDarling amesema anaamini uwezo wake na hatishiwi na msanii yoyote wa kike. Darling ambaye ni msanii pekee wa kike katika lebo ya WCB Wasafi amesema hayo baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari kutoka chanzo cha Masesyo Online TV na kusema kuwa haofii lebo hiyo kuongeza wasanii wakiwemo wa kike wenye uwezo. Yani alitaka kujua hilo kutokana kuwa QueenDarling baada ya uongozi wa WCB Wasafi kuwa wana nyakati au wana mpango wa kuongeza msanii wa kike ambao walinominatiwa akiwemo kama mwanadada Ruby, akiwemo mwanadada Mawasama, kwamba ndo wanadada ambao wanaweza kuingia WCB pale Wasafi wakatikisa sana. Yes, Darling baada ya uongozi wa lebo hiyo kwa nyakati tofauti kueleza mpango wa kusajili wasanii wengine ikiwemo wa kike. Katika majibu yake, msanii huyu ambaye anatesa kwa kibao cha Muogo amesema swala hilo halijawahi kumuumiza kichwa kwa sababu anaamini anachokifanya na anasemaje, siwezi kunungunika msanii mwingine kusajiliwa kwenye lebo yetu wakiwemo wa kike, siwezi kunungunika kwa sababu ni fursa ambayo inatuletea majibu mazuri. Katika majibu yake, msanii huyo ambaye anatesa na kibao chake cha Muogo alisema maneno machache. Alisema isitoshe kila mmoja anataka kupata riziki, lakini ukisema nitapata tabu, hapana, nipo fiti kimziki. Amesema maneno hayo mwanadada QueenDarling ni kwamba yuko fiti kimziki, hakuna mtu anayemtisha wala mwanamke yoyote atasajiliwa pale akatishika. Na mfalme wa Singeli kama anavyojiita mwenyewe DullaMakabila amewachana wasanii wenzie wa Singeli ikiwemo Sholo Mwamba, ikiwemo ukimwacha Singeli kuwa hawajitambui na wengi wao ni wachafu. Kwenye moja ya interview yake DullaMakabila amesema wasanii wa Singeli wenyewe hawajui kama ni bidhaa, waimbaji wa Singeli ni wachafu. Kwa upande mwingine, Makabila amejisifu kuwa yeye ndiye msanii mkubwa wa Singeli, ndio maana yuko kwenye tamasha la Wasafi Festival, kuwa hamna mtu anayemtisha. Na kutoka lebo ya WCB Wasafi na muongelea msanii Mbosso ameamua kumlipua Mwijaku kwa kusema kuwa kwenye maisha yake haogopi mwanaume mwenye kipara. Maneno hayo yamekuja baada ya Mbosso kusema kuwa sasa hivi ameacha kuposti vitu vyake vya kimaendeleo kwa sababu akiposti kuna watu wanadandia na kuanza kuongea wasioyajua. Alipoulizwa na mwandishi wa habari, kwa hiyo umeacha kuposti sababu ya Mwijaku, Mbosso alijibu siwezi kumwogopa mwanaume mwenye kipara maishani mwangu. Ni kejeli za Mbosso kwamba hawezi mwogopa mwanaume mwenye kipara maishani mwake, huku Diamond Platnumz akisema hawezi kumharibia Alikiba, acheni kuleta chokochoko na WCB. Na mwanamitindo na mwimbaji wa Bongo Flava Hamisa Mobetto au Mobetto Beto amefunguka kuwa yeye sio mpenzi wa kuweka mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii, kwani hata siku akiolewa ataolewa kimya kimya. Akizungumza na mwandishi wa habari, Hamisa amesema mimi sio mpenzi wa kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao, huwaga sipendi, ila kuna mambo yakitokea watu ndio wanajua. Hata siku nikiolewa nitaolewa kimya kimya, watu wachache ndio watajua. Kwa upande mwingine, mrembo huyo amefunguka kuwa kuzaa na Diamond Platnumz pamoja na Majizo hakumfanyi yeye kuacha kutafuta pesa, japo wanaume hao wana kipato kikubwa. Mtandao wa kijamii wa Instagram umeitaja posti ya Rihhana aliyoposti masaa kadhaa yaliyopita kuwa ndio posti iliyopata likes nyingi zaidi katika mtandao huo kwa siku ya jana, ikiwa ina jumla ya like zaidi ya milioni 6. Hii ni baada ya Rihhana Kuposti picha ya mtoto aliyefanana naye kuambatanisha na maneno yaliyosomeka "Almost drop my phone how." Sasa kitendo kilichoibua maswali mengi kwa raia ikiwemo rapa Snoop Dogg aliyehoji ni lini Rihhana amekuwa na mtoto. Rihhana aliyemposti huyo mtoto baada ya mashabiki kumtagi sana kwenye posti aliyopostiwa na mama watoto huyo katika ukurasa wake wa Instagram akimtakia heri ya kuzaliwa mwanaye huyo ambaye alikuwa amefikisha umri wa miaka takriban.